Naitwa Dr. Alfred Lyson Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Napenda kwanza kusikitika kwa masikitiko makubwa kwa hili sakata la miili kubadilishwa, mwili wa Moshi kupewa watu wa Lundamatwe na wa Lundamatwe kubaki hospitali. Na kwa taratibu za mochwari kuna taratibu ziko zimewekwa wazi kabisa kwamba kwanza lazima marehemu watambue mwili wao. Kuna waonyesha marehemu wanatambua mwili wao. Baada ya kuutambua mwili, unauchukua kwenda kuuandaa. Sasa unapoandaa pale, mara nyingi tunakaribisha ndugu mmoja wa kuhakikisha kama mwili wake unaandaliwa namna gani. Sasa itategemea, kuna wakati fulani ndugu anaweza kusema sisi hatuwezi, endelea tu nyewe wenyewe, au mmoja anaweza kujitolea kwa ajili ya kuingia kuangalia jinsi mwili unavyooshwa na kuvalishwa nguo zile ambazo wana. Halafu kingine tatu, tukimwandaa marehemu na kumvalisha nguo zile ambazo anatakiwa aende nazo, tuna zile nguo zingine tunawarudishia ndugu. Baada ya hapo tunafunga jeneza. Kabla ya kufunga jeneza tuna watu wanaondoka na mwili, lakini wakifika kule nako inabidi watambue kama mwili umekufa kwa ugonjwa wa kawaida, inabidi watu watoe heshima ya mwisho kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu kwenye ofisi yake ya milele. Lakini katika sakata hili kuna vitu ambavyo havikwenda sawa sawa. Kwanza mfanyakazi wetu aliwaita ndugu kuja kutambua ule mwili, na bahati mbaya wale watu inavyoonekana walikuwa na rangi ambazo zinafanana fanana. Kwa hiyo yule ndugu, unajua maiti kidogo inatisha, alivyoambiwa hii hapa, akasema ndio hiyo hiyo. Sasa issue ya lebo ni kwamba lebo ziliwekwa. Sasa ya Pendo nafikiri aliwekewa Pendo mwenyewe, lakini ya Helen aliwekwa Helen. Sasa yule alivyokuwa alizivuta zote mbili kwa pamoja inavyosemekana, wale wakasema hii hapa. Kwa hiyo yule kwa sababu ya ugeni wa kazi ambaye alikuwa ni mhudumu wetu pale, akakubaliana nao kwamba huyu ndio ndugu wa kina nani wa huyu Pendo. Kwa hiyo wakaondoka na mwili, lakini kule ndani kwa kweli hawakuingia kwa ajili ya wakati wanaosha. Na bahati mbaya sana, unajua vitu vikianza vinaongozana kule nako nyumbani hawakuweza kutambua mwili. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, na naweza nikasema tu kwamba kwa baadaye inabidi tuimarishe zaidi utambuzi wa miili ya marehemu wetu, tusije ikatokea tena sakata la kubadilishana.